What they do. Sio wote, wengine wanafanya kazi good environment, lakini deep down their heart wanatamani kufanya kazi maeneo mengine. Nimekuwa nikirefer watu wengi kufanya correspondence studies, wanafanya kazi nzuri, lakini anakuambia natamani nifanye correspondence study ya masters au postgraduate diploma au postgraduate course somewhere, kwa sababu nataka nibadilishe ninachokifanya. Kwa nini? Anasema I'm paid very well but I don't enjoy what I do, sifurahii. Na watu wengi wanakwenda kufanya vile vitu ambavyo ndoto zao zilikuwa za kufanya wakiwa wana retire. 35, 40 years, mtu amefanya kitu ambacho hakijawahi kuwa dream yake, kwa sababu tu aligraduate kile kitu kwa sababu yamkini hiyo kozi ilikuwa ina mkopo au yamkini wenzake walimwambia tusome hii, lakini deep down moyoni mwake hakuwahi kutamani. That is very stressful. Na mara nyingi nawaambia watu there's a difference between getting pay kwenye kazi and getting happiness kwenye ile kazi. Ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. It's stressful environment kama unafanya kazi ambayo it doesn't come from you, haikutoki ndani na unaona vitu ni vigumu sana. Watu wengi, nimekuwa na wanafunzi wa universities wanaingia kwenye teaching kwa sababu tu kuna mkopo wa 100%, lakini mwisho wa siku anaingia shule.